Baada ya msanii Harmonize kuachia video ya ngoma yake ya I Made It, ngoma ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu kinoma noma na mashabiki zake duniani kote, hatimaye video hiyo imesababisha vurugu kubwa kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu mashabiki wa Diamond Platnumz wameibuka na kusema kwamba video ya msanii wao Diamond Platnumz ya Mapoz ndiyo video bora kuliko ile ya Harmonize, kitu ambacho kimepelekea mvutano kuwa mkubwa huko mitandaoni. Maana hata mashabiki wa Harmonize pia wanasema video ya msanii wao ya I Made It ndiyo video bora kinoma noma. Lakini pia ikumbukwe video ya Harmonize ya I Made It amemshirikisha rapa kutoka nchini Marekani aitwaye Bobby Shmurda, lakini pia akamshirikisha Bien wa Sauti Sol kutokea nchini Kenya. Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz, yeye kwenye ngoma yake ya Mapoz amemshirikisha rapa Babylon Busy Mr Blue pamoja na Jay Melody. Kwa hiyo hapo utaona tofauti kwamba mmoja amelenga international zaidi, lakini mwingine amelenga soko la Afrika Mashariki. Lakini kwenye ubora wa video ndipo utata ulipotokea. Video ipi ni kali kuliko nyingine kati ya Mapoz ya Diamond Platnumz au ya Harmonize I Made It? Ngoja nikupe story kamili kuhusiana na mtanange ambao umetokea. Team Konde Gang na Team Diamond Platnumz, mvutano umekuwa ni mkubwa kinoma noma. Alafu wewe utaandika maoni yako hapo chini ya comment, ni video gani ambayo unaikubali zaidi kuliko nyingine kati ya I Made It na Mapoz. Sasa kabla sijaendelea, mimi ni Timothy Malyi Mr Updates, na hii ni Mali Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa twenzetu pamoja. Kama utakuwa mfuatiliaji mzuri wa mtanange wa Diamond Platnumz na Harmonize, utagundua kwamba vita yao haijaanza leo, haijaanza kwenye video. Vita yao ilianzia kule kwenye audio, ambapo Harmonize alitangaza kwamba ataachia audio yake tarehe fulani, lakini Diamond Platnumz alivyokuwa mkorofi na yeye akatangaza kuachia audio ya ngoma yake ya Mapoz tarehe ile ile ambayo Harmonize aliitaja. Harmonize akaamua kunyosha mikono juu, akasogeza siku mbele za kuachia project yake ya I Made It na kumwacha Diamond Platnumz ili aweze kutamba. Kwa hiyo Diamond Platnumz ndo alikuwa msanii wa kwanza kuachia audio ya ngoma yake ya Mapoz. Audio ilifanya vizuri kinoma noma na ilienda kukaa namba moja ndani ya muda mfupi sana. Lakini baadaye Nandy alikuja kuachia video ya Da akiwa na Alikiba na ikaenda kuipromosha audio ya Diamond Platnumz ya Mapoz pale namba moja. Kwa hiyo Harmonize alivyoachia audio yake ya I Made It haikufanikiwa kukaa namba moja, vita ilikuwa ni kubwa kinoma noma. Nandy, Diamond Platnumz walikazia kwenye nafasi ya kwanza na ya pili. Kwa hiyo Harmonize alishindwa kwenda kukaa namba moja na audio yake ya I Made It. Sasa hatimaye Diamond Platnumz amekuwa wa kwanza kuachia video ya ngoma yake ya Mapoz, video ambayo mondani umefanyika unyama mwingi kinoma noma, na director pia ambaye amefanya hiyo video hakika ameitendea haki. Na kwenye hiyo ngoma walikuwa wanaelezea kuhusiana na jamaa ambaye amempenda sana mwanamke na anapata raha kwenye hilo penzi ambalo yupo, kwa hiyo anatoa sifa kwa kile ambacho anakipata. Lakini kwa upande wa Harmonize, yeye anaelezea kwamba mtu amehaso kwenye maisha alafu baadaye amefanikisha kupata kile ambacho alikuwa anakitaka kukipata, ndio maana anasema I made it, yani nimefanikisha. Kwa hiyo ni ngoma mbili tofauti kabisa kwenye ujumbe, lakini pia hata wasanii ambao wameshirikishwa kwenye hizo ngoma ni tofauti kabisa. Harmonize ametoa wasanii nje ya nchi, lakini Diamond Platnumz amechukua wasanii hapa hapa Tanzania. Harmonize ameimba kwa lugha ya Kiingereza kwenye ngoma yake, lakini Diamond Platnumz ametumia Kiswahili. Utaona kwamba Harmonize alilenga international zaidi, lakini Diamond Platnumz yeye kwa upande wake alitaka kuwaburudisha wana Afrika Mashariki zaidi. Kwa hiyo utofauti umekuwa hapo. Sasa tuje kwenye ubora wa video, nani ambaye ametengeneza video bora kuliko mwingine? Hapo ndipo utata ulipokuwa, kwa sababu video haijalishi international wala haijalishi ni nani ambaye ameshirikishwa kwenye hiyo ngoma. Harmonize kwa kuongezea tu kwa upande wake amesema kwamba video yake imetumia zaidi ya milioni 130 ili kuikamilisha mpaka tunaiona pale imetoka. Kwa hiyo ni pesa nyingi kinoma noma. Lakini pia video ya Harmonize ilishutiwa kwenye nchi tatu tofauti. Imeshutiwa hapa Tanzania 255, ikaenda kushutiwa nchini Kenya 254, lakini pia imeshutiwa nchini Marekani. Alienda nchini Marekani kumfuata Bobby Shmurda ambaye ni rapa kutoka Marekani na alimshirikisha kwenye ngoma yake. Kwa hiyo alimfuata huko huko ili waweze kushuti video hiyo. Lakini pia alienda kwa Bien wa Sauti Sol kule nchini Kenya wakashuti video pia, na akaja hapa Tanzania akamaliza kabisa. Ndio maana ukiangalia video ya I Made It 70% ni Uswahilini, yani ngoma Imechezwa Uswahilini na imeendana na kile ambacho HARMONIZE alikuwa anakimaanisha kwenye ujumbe wa I Made It. Kwa hiyo kwa upande wa HARMONIZE, kwa details za gharama na kwa jinsi ambavyo amehaso kuikamilisha video hiyo, imekaa kama hivyo. Lakini kwa upande wa DIAMOND Platnumz tuliona pia ameshare videos ambazo imeonyesha behind the scene kile ambacho kilitokea wakati wanashoot video yao ya Mapoz, yeye Mr Blue na Jay Melody. Sehemu hazikuwa nyingi sana, lakini pia ni hapa Tanzania, yani walikuwa wanahama tu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini tunataka tujaji sasa kuanzia kwenye quality ya video, ubunifu ambao umetumika humo ndani, mavazi, mpangilio wa picha na kila kitu ambacho tunakiona kwenye video. Wewe kwa upande wako unadhani ni nani ambaye ametisha zaidi kuliko mwingine kati ya DIAMOND Platnumz na video yake ya Mapoz ama HARMONIZE na video yake ya I Made It? Niandikie hapo chini ya comment, alafu mimi nitapitia maoni yako kwa uzuri kabisa. Sawa, mimi ni Timothy Malyi Mr Updates na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Bye bye.